Ina maana wewe hujasomea kuhusu kutengeneza gari? Hayo ndo majibu ya kumwambia mteja eh? Hivi unajua muda mwingine maskini waga wananiuzi kweli.
Mimi huyu nikuchiti. Hivi we mwanaume, tumekaa miaka mingapi sasa hivi? Sasa hivi mwaka wa 6. Sijawahi kuona hata umbile lako. Mimi nikajua labda unaniamsha labda tufanye tendo la ndoa, alafu kumbe unaniamsha tena unaleta mambo yako. Ni kweli hata mimi nilikuwa nakupenda kitambo tu.
Nyie naye vipi tena? Eti kwa nini mnakaa hapa mnakula stori hali ya kuwa kazi bado zinawasubiri?
Yeah, Kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi da. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu wa Mbeya. Oh my God, usije hii siyo bad man. Nilianza kama utani kumpenda fulani, ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha, kuna mudu utajiona we ni fungu la kukosa. Moyo na mwili kwa mbali navyo vinabishana, damu.
Habari.
Salama madam.
Samahani, jana nilileta gari langu. Sijajua kama tayari imetengamaa.
Ah, si jana hatukuwepo, labda hapa wamuulize blaza hapa ndo alikuwepo. Eti blaza, kuna madam huku anakuhitaji.
Yes. Aha. Madam.
Be, salama za kwako.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Jana nilileta gari langu, sasa sijajua kama tayari imetengamaa.
Ndio hili hapa.
Ndio.
Ah, sasa hili hapa gari ulimkabidhi Fazo.
Ya, kijana fulani hivi. Mweupe.
Ah, bila shaka ulimpatia Fazu.
Sawa, naomba kuonana naye.
Fazu. Ah, Fazu. Ah, Fazu. Naitwa pale na madam. Madam, ndio huyu hapa.
Ah, asante.
Habari mama.
Sawa. Fazu, mimi
Salama za kwako?
Ni nzuri.
ngoja niendelee huko.
Za toka jana.
Ase, ni nzuri kidogo.
Hapo tayari.
Ndio.
Jana nilikuachia gari, vipi? Ushatengamaa tayari?
Kwa kweli gari yako tumejitahidi, lakini bado kidogo hali ni ngumu.
Shida nini?
Wakati tunatengeneza, wakati tunakaribia kuiwasha, tukagundua plug imezingua, kwa hiyo mpaka kubadilisha.
Kwa unasubiri nini? Nini kinafanyika?
Tunasubiri maelekezo ya bosi wangu Filibeti.
Ina maana wewe hujasomea kuhusu kutengeneza gari? Hayo ndo majibu ya kumwambia mteja eh? Hivi unajua muda mwingine maskini waga wananiuzi kweli. Nakupa dakika 15 gari liwe tayari imetengamaa, sawa?
Sawa madam.
Naondoka, narudi baada ya dakika 15.
Oh, kaka niwashie compressor hapa.
Aje?
Wakina nani hao?
Si uko garage. Nimepeleka gari langu lakini mpaka sasa hujatengamaa.
Oh, si umepeleka wewe tu jana gari, alafu ilikuwa iko mbaya.
Hapana, yaani nimepeleka tangu jana asubuhi lakini nashangaa mpaka sasa nilipata gari haijatengamaa mpaka sasa.
Tuachane na hayo. Vipi kuhusu Mr. Haji? Umeongea naye?
Wow, sijaongea naye bado. Lakini ngoja nimtafute. Halo? Mambo? Ni mzima, sijui wewe. Nzuri. Wow. Au tena. Haina shida. Nipo tayari. Lakini nilikuwa naomba tutoke na rafiki yangu. Ndio, lakini tunahitaji sehemu ambayo ni tulivu. Ndio. Haina shida, nashukuru. Haya.
My friend, umeongea naye amesema aje?
Anasema kwamba ananitoa out.
Wow, au tena.
Lakini nimwambia siko peke yangu.
Rafiki yangu kweli wewe kuna bahati. Umepata mwanaume mwenye anakupenda. Yaani na mimi nikipatana mwanaume mwenye ananipenda, haki ya Mungu na wala na.
Shaanza tamaa tena, muone. Basi ngoja nikajiandae kwa ajili ya kutoka out baadaye.
Najiandaa tunaenda wote.
Haina shida, wewe tu.
Ngoja nijiandae, siko na muda wa kupoteza.
Haina shida.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu,
Hebu niachege huko.
hebu amka, kuna kitu nataka nikwambie. Amka basi.
Unataka niambie nini?
Najua mke wangu, sasa hivi umebadilika.
Nimebadilika nini?
Nahisi sasa hivi unanichiti.
Mie nakuchiti wewe.
Ndio.
Mimi huyu nikuchiti. Hivi wewe mwanaume, tumekaa miaka mingapi sasa hivi? Sasa hivi mwaka wa 6. Sijawahi kuona hata umbile lako. Mimi nikajua labda unaniamsha labda tufanye tendo la ndoa, alafu kumbe unaniamsha tena unaleta mambo yako. Mimi nakupigia.
Yeah. Young Mo again. Shush.
Oh my God, it's DJ Faniki again.
Yeah, kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo.
Diana, mambo mzima, karibu.
Be, poa, mzima? Asante. Samahani kidogo, nakuchelewesha.
Yani penzi limekolezwa na aloe vera, sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema
Ah, usijali. Kawaida.
Anaitwa Naya, lakini pia Naya huyu ndio shemeji yako.
huyu ni chuga au tu wa Mbeya. Oh my God, usije hii siyo bad man. Nilianza kama utani kumpenda
Naya,
Abe,
fulani, ana mapenzi ya
karibu sana.
asante.
kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani.
Ah, sijajua unatumia kinywaji gani ili nikuagizie. Tuwe tunatumia tumia hapa.
Utatamani ukae pembeni
Natumia juisi.
Hii?
usome mchezo kocha, kuna mudu utajiona we ni fungu la kukosa.
Juice? Acha mambo yako bwana. Yaani wewe klabu uagize juice.
Kwa mbali navyo vinabishana, damu ina nasikia nyama kwa nyama, si angesema tu
Acha mambo yako bwana. Agiza kilevi chochote bwana.
Okay, basi naomba kilevi
mapema, maana
Mhudumu,
chochote.
ile tela nilounga kaikata.
mpatie kama ya kwangu.
Sawa.
Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua anabipu nikamjazia vocha,
Asante.
Enjoy life.
nikajitia wivu, kumbe mwala nanichola. Moyo kichaku kiwa mbali uwezo kaotea,
Naya, ungependa kutumia
Abe,
nikasahau nikaona nicheze patapotea.
kinywaji gani?
kama cha kwako shemeji.
Haya bwana, mpatie.
Ningeanza moja japo baridi
Sasa mpenzi, naomba kwanza niende uwani.
Ndio. What?
Umesema uwani ni wapi?
Pita chocho hii hapa hivi. Kona hii hapa hivi, mkono wa kushoto, sawa?
Asema penzi kweli kitovu cha uzembe, na kukaa kichizi so mpaka uishi milembe. Unayempenda leo ndo yule wa muza genge, we
Ah, shemeji.
Abe,
unalingia gari mwenzo anachezea pembe.
Kwani simu ni ya nani?
Na sio lazima uishi bila kuumizwa, unaweza toa machozi yakakona unaigiza, unamletea mapozi ye hakona na unagiza, na ameshakula vyote vyako
ni ya kwangu.
Nicheki kwenye namba hii sawa.
tena sio siri sasa kwake kama visa.
Ndio kwa maana sasa hivi umebadilika.
Nimebadilika nini?
Unarudi saa 2, saa 3 kwa muda unaotaka.
Sasa kama narudi saa 2, hata kama ya kwamba nikisema hivi nikae hapa, unanifanyia nini? Labda hamna chochote kinachoendelea ndani ya nyumba.
Sawa mke wangu, sio eti mimi napenda. Ni matatizo tu. Hii hali itaisha.
Una tatizo gani?
Jogoo hapandi mtungi.
Hapandi mtungi, mimi hilo alinihusu.
Ndio.
Kama hapandi mtungi, mimi hilo alinihusu. Tunapoelekea nenda kukushtaki kwa wazazi.
Basi basi mke wangu. Mambo tuyaache hayo. Tuyaache mke wangu.
Tena we mwanaume wewe, naona umenizoea. Yaani mimi
Naitwa aje?
Kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona kuona mkosi.
Ah, Diana.
Be.
Da, habari nyumbani
Ah, enjoy life.
Naya rafiki yangu,
Maisha ni haya haya.
yeah.
tumia.
Yani penzi limekolezwa na aloe vera, sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu wa Mbeya.
Ah, Naya. Enjoy life. Mkiwa na mimi hamna shida.
Oh my God, usije hii siyo bad man. Nilianza kama utani kumpenda fulani, ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha, kuna mudu utajiona we ni fungu la kukosa. Moyo na mwili kwa mbali navyo vinabishana, damu ina push kitu nasikia nyama kwa nyama. Si angesema tu mapema, maana na ile tela nilounga kaikata. Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua anabipu nikamjazia vocha, nikajitia wivu kumbe mwala nanichola. Moyo kichaku kiwa mbali uwezo kaotea, nikasahau nikaona nicheze patapotea.
Ah, msiogope, tuko chagie babu. Tumieni, tumieni. Hamna shida. Hamna shida. Ah, Diana, mbona kama umeinama sana? Kuna nini? Kidogo tu ushalewa, ushazoea soda. Hapa inabidi kwenda kulala. Ah, shemeji. Ah, samahani.
Abe,
Mapenzi kweli kitovu cha uzembe, na kukaa kichizi so mpaka uishi milembe.
Naomba nimpeleke kapumzike. Wewe unaweza ukaenda.
sawa
Unayempenda leo ndo yule wa muza
Tutaonana kesho.
sawa.
genge, wewe unalingia gari mwenzio anachezea pembe.
Ah, akapumzike Diana, maana amelewa sana.
Na sio lazima uishi bila kuumizwa, unaweza toa machozi yakakona unaigiza, unamletea mapozi ye hakona na unagiza, na ameshakula vyote vyako kimwita na sonya. Tena sosili sasa kwake kama visa, mama naye kachenji mwanao anamwona hisa. Lugha gongana, daktari anaumiza kichwa, yani mwalimu anafunzwa na mtoto aliyemfundisha. Usaliti wa sasa so mpaka uone vita, tumeshazoea mpaka ukia.
Mistaje? Mistaje? We mistaje?